Na mtazamaji, kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya Jumatano akiwa ndani ya mahojiano na runinga ya NTV hapa nchini Kenya alisema ya kwamba rais wa sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto hakuhusika ndani ya wizi wa kura ambao ulifanyika mwaka 2022 pale Bomas House of Kenya, ambapo tulishuhudia kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akisisitiza ya kwamba ndiye alikuwa mshindi halali wa zile kura za urais za mwaka 2022, lakini Rais William Samoei Ruto ndiye aliweza kutangazwa kuwa mshindi, na Raila Amolo Odinga amekuwa akilalamika ya kwamba yeye ndiye alishinda zile kura za mwaka wa 2022 kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa. Lakini Raila Amolo Odinga kuna siri ambayo ameifichua na amesema ya kwamba William Samoei Ruto hakuhusika kabisa na ule wizi wa kura za mwaka 2022, bali kuna watu ambao walikuwa serikalini na pia mataifa mengine kutoka nje ambayo yalizingatia pakubwa kumuibia Rais William Samoei Ruto kura za uchaguzi za urais za mwaka wa 2022. Lakini cha kushangaza ni kwamba Raila sasa amegeuza maoni yake ama mawazo yake, kwa sababu amekuwa akikashifu serikali yake William Samoei Ruto, lakini sasa inaonekana ni kama ameanza kupendelea upande wa serikali ama kuhamia upande wa William Samoei Ruto, kwa sababu kama anasema hivi, itakuwaje Rais William Samoei Ruto hakuhusika kuiba zile kura za mwaka 2022 ilhali yeye ndiye alikuwa mhusika mkubwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anang'ang'ania kile kiti cha urais hapa nchini Kenya akiwa na Raila Amolo Odinga. Na Wakenya wamekuwa na maoni tofauti ama mtazamo tofauti kulingana na haya matamshi ambayo kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliyesema ndani ya mahojiano pamoja na runinga ya NTV, kwa sababu ni kama Wakenya wameanza kusensi ya kwamba Raila Amolo Odinga ni kama anataka kufanya handshake na rais wa sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini Raila Amolo Odinga ameendelea kusisitiza ya kwamba servers zitakuwa zikifunguliwa baada ya kila uchaguzi hapa nchini Kenya, na pia auditing itakuwa inafanyiwa ili kubainisha ni nani aliyekuwa mshindi halali wa zile kura ambazo zitakuwa zinafanyika kwa wakati huo. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.